بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, wenyeji wa hapa Kizimkazi na maeneo ya jirani na wale ambao wametoka mjini, kwanza tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuweza kusikiliza maneno ambayo tunatarajia kuwa ni maneno ya haki na tutanufaika nayo biidhnillah katika dunia yetu na akhira yetu. Kitu cha msingi ni kumwomba Allah tawfiq, na yeye ndiye mwenye kuwafikisha. Lakini haya hayatapatikana, hiyo taufiki haitopatikana isipokuwa tutakapokuwa tumezikunjua nyoyo zetu kwa ajili ya kuipokea haki, yale maneno ya sawa ambayo yatakuwa yanatoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ambayo yamenukuliwa kutoka kwa masahaba na tabi'in, tutayapokea kwenye vifua vyetu kwa ukunjufu kabisa bila ya kuwa na kinyongo. Na sina shaka kwamba wengi wetu tumekuja hapa, lengo ni hilo la kusikiliza maneno mazuri na kuyapokea na kuyafanyia kazi. Na kama yuko mwingine atakuja na nia tofauti, basi tunaomba kwamba nia yake ibadilishe iwe katika hali nzuri. Na naona kwamba kwa kuwadhania kheri hakuna ila mwenye nia safi. Wakati wa sasa kwa kipindi hiki, yani cha baada ya sala ya asri, nitatoa kalima fupi tu kiasi cha nusu saa au pungufu kidogo au zaidi kidogo, alafu tufungue uwanja wa maswali, maana watu wana maswali mengi, na kama tutazungumza kwa mapana na marefu muda utakwenda, alafu hakutakuwa na nafasi ya maswali, itakuwa shida kidogo. Lakini nataka kusema machache ambayo natarajia yatanufaisha mimi na vile vile yatanufaisha nyinyi wenye kusikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala kuja kwetu akiwa ni rehma kwa viumbe. Ni rehma kwa viumbe kwa sababu ujumbe aliyoubeba ni maslahi matupu, ni kheri tupu kwetu sisi fi dunya wal akhirah. Wale waliomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu kabisa, wakaipokea risala yake kwa ukamilifu, basi hawa kwenye kheri na wanastahiki kupata rehma ya Allah tabaraka wa taala duniani na akhira. Na wale walioikataa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hawatamdhuru yoyote isipokuwa wanazidhuru nafsi zao. Hawatamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wamemkatalia, wala hawatawadhuru wale waliosimama kwa ajili ya kutekeleza kazi ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawataudhuru Uislamu. Mtu ataidhuru nafsi yake yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwetu, na rehma hii itapatikana kwa sisi kuipokea risala yake na kuifanyia kazi. Hili ni jambo moja ambalo tunatakiwa kwanza tulifahamu. Pili, kazi njema kabisa kuliko kazi zote ni kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kuwalingania watu na kuwafundisha watu kile kilichokuwa na maslahi na wao katika dini yao na akhira yao. Hii ni kazi adhimu, lakini kazi hii ina taratibu zake, na mimi leo nitaka kuizungumzia hizi taratibu, baadhi ya taratibu katika kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni rehma na kazi yake ni kuwafundisha watu, kuwalingania watu wale watakaokuwa wametaalamika kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametaalamika, wamekubali dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watakuwa kwenye kheri na watakuwa katika rehma ya Allah tabaraka wa taala. Hali kadhalika wale waliosimama kuifanya kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika hawa watakuwa kwenye kheri na watakuwa katika mafanikio makubwa ikiwa wataifanya kazi hiyo kama alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema tena kwamba kazi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina taratibu zake, ili tuifanye ituletee mafanikio sisi na wenzetu ambao tunawalingania, ni lazima tufuate taratibu zake. Kwa hiyo leo katika muda huu mfupi nitazungumza baadhi ya taratibu zinazotakiwa kwa mwenye kuwalingania watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa kuufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania watu kwa ilmu. Hii ni nukta ya kwanza. Hakuna jambo linalozungumzwa kwa jahili. Dawa yake imejengwa katika msingi wa ilmu. Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa katika msingi wa tauhid. Huwatoa al-ibad fi ibadati al-ibad au min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa hiyo kumpokesha Allah tabaraka wa taala katika ibada. Da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kuwapiga vita wale wote walio kinyume na tauhid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza wazi kabisa katika Qur'ani, katika Sunna. Qur'ani imeeleza wazi kwamba da'wa yake na yeye mwenyewe yuko mbali na wale wenye waliokwenda kinyume na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mlinganizi, arhamkallah, mlinganizi yoyote anatakiwa ayatambue hayo na afuate utaratibu huo. Na hayo yanapatikana katika aya moja. Haya niliyoyataja yanapatikana ndani ya aya moja.
iliyopo katika suratu Yusuf, pale Allah tabaraka wa taala aliposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Waambie hii ndiyo njia yangu, ninawalingania watu kwa Allah kwa basira, kwa ilmu, mimi na wanaonifuata, na sisi tuko mbali kabisa na washirikina. Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Hivi vipengele vitatu nilivyovitaja kwa ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengeka juu yake, ni wito na ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejengeka juu yake. Haya utayapata katika aya hii ya surati Yusuf. Sema mimi niwalingania kwa Allah kwa elimu, mimi na wanaonifuata, na mimi si katika washirikina. Wama ana minal mushrikin. Kwa hiyo dawa yake analingania kwa ajili ya Allah, watu wote wamwabudu Allah tabaraka wa taala, dawa ya tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Ukiutazama watu ulimwenguni humu utakuta watu wengi hufanya ulinganizi na wakawa ni makada au wakawa wanafanya kampeni mbalimbali, lakini ukiangalia wanalingania kwenye nini? Utakuta wanalingania kwenye maslahi yao, wanalingania, wanafanya kampeni kwenye maslahi yao, wafanya biashara hutangaza biashara zao, wakawalingania watu ili wanunue biashara zao. Ni dawa hiyo. Wapo wanaolingania katika mambo ya siasa ili wawachague wao na waunge mkono sera zao. Wako wanaolingania katika mambo mbalimbali ambayo ni mambo ya kidunia, na wengine wakatumia jina la dini kwa maslahi ya dunia yao, akawalingania watu kama kwamba alingania dini, lakini ili apate maslahi yeye. Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiko hivyo, anawalingania watu ili watu waende kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inalingania kwenye kumpwekesha Allah, na ndio maana alikuwa akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kwa hiyo juhudi zake zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya ili watu warudi kwa Allah tabaraka wa taala, kumpwekesha yeye na si vinginevyo. Wala tad'u min duni llahi ma la yadhurruka wala yanfa'uk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an, wala usiabudu, usikiombe kitu kingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wala tad'u min duni llah ma la yadhurruka wala yanfa'uk, kile ambacho hakikudhuru wewe wala hakikunufaishi. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ukifanya hivyo basi wewe utakuwa ni miongoni mwa madhalim. Dawa inawaita watu waende kwa Allah tabaraka wa taala na wamwabudu yeye peke yake. Dawa yoyote ambayo haiwaiti watu kwenye kumwabudu Allah peke yake, dawa hiyo ni ya makosa. Patahitaji ufafanuzi kwenye kipengele hiki. Tena ala basira, kwa ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifanya dawa yake kwa basira, kwa ilmu, kwa sababu yoyote atakayezungumza katika jambo la dini bila ya ilmu atapata madhambi hata kama atapatia. Yatham. Wewe ukizungumza katika jambo la dini bila ya ilmu utapata madhambi hata kama umepatia. Huruhusiwi kuzungumza katika dini kwa rai, Kwa sababu sharia ya Muhammad lam tuda ala uquli rijali wa araihim, haikuwekwa kwa akili za watu na maoni yao, kama anavyosema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Imewekwa ilmuhu inda Allah wa inda rasulih, ilmu ya dini hii iko kwa Allah na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima ujitaalamishe, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Aisha muallaqan ta'liqan akasema, innamal ilmu bitaallumi, ilmu ni kwa kusoma, elimu ni kwa kujifunza. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka, tutakusomesha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa, alikuwa akisomeshwa Qur'ani na yeye akiitikia, na mwalimu wake ni Jibril alayhi salatu wassalam. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapoisoma na wewe fuatishia kusoma kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma na Allah akamsomesha, akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo alikuwa hajui, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Kabla ya hapo ulikuwa hujui nini kitabu nini iman, hujui. Allah akamfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwalimu, akawafundisha masahaba ilmu na amal, ilmu na amal. Kile wanachokijua baada ya kufundishwa ndio wanakwenda kulingania. Hakuna sahaba alikuwa akisikia sikia tu huko alafu analingania kile asichokijua. Walikuwa wakijifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa wenzao waliojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanafikisha kile wanachokijua. Leo kafundishwa jambo hili, pombe haramu, anarudi nyumbani kuwaambia watu wake pombe haramu, Allah amesema kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo da'wa inatakiwa iende kwa ilmu. Huu ni msingi madhubuti katika da'wa. Yoyote anayelingania bila ya ilmu yuko katika khata, makosa, khata. Da'wa yoyote inayosimama kinyume na misingi ya ilmu, dawa hiyo ni ya khata, makosa, na haifai kuwasikiliza watu ambao hawana ilmu katika dini. Na huwezi kumjua kwamba huyu anayo ilmu au hana ikiwa wewe hukusoma. Na wewe unaambiwa utofautishe, ujue kwamba huyu ana ilmu au hana. Ina maana unatakiwa wewe usome. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Ilmu, jua. Kitu cha kwanza ni kujua. Jua ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Unatakiwa ujue kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo la pili muhimu sana. Jambo la tatu ni albaraatu min ashirki wal mushrikin, ni mtu kujitakasa na kujiweka mbali na shirki na washirikina na wale waliokuwa katika mfumo wao ahlul bid'ah na wengineo. Ni lazima ujitakase, ujiweke mbali na mambo kama hayo, na hapo patafunguka mlango wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, kuamrisha watu katika wema, kuwarudisha watu katika usawa na kuwakataza mabaya wanayoyafanya, ikiwemo shirki, bid'a, kabairu dhunubi na mengineyo katika mambo yasiyopenda Allah tabaraka wa taala. Unatakiwa ufanye da'wa kwa ilmu, lakini ufungue mlango huu wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema. Si kuamrisha mema tu ukawaamrisha watu kuswali, ukawaamrisha watu kufunga swala za tahajjud na kadhaa na saumu, lakini yale ya munkarati wanayofanya katika shirki, mambo ya maovu wanayofanya katika bid'a na mambo ya fiski na fujuri, unanyamaza kimya. Hujafanya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujafanya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko mbali wewe na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi wasia wangu kwa watu wa Kizimkazi na wengine waliohudhuria hapa, Ili tuifanikishe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tuunge mkono suala la ilmu, ni lazima tuliunge mkono suala la ilmu ya dini. Tusome sisi na tuwasomeshe watoto wetu dini, tuwawekee watoto wetu, tuwatoe kama vile ndio wakfu. Sasa hawa tuwasabilia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hawa waje wasimamie dini, watoe ilmu ya haki ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwanza wakasome. Miji itakufa, miji itachezewa, miji itaondoka baraka kama ikiwa hakuna ilmu. Hakuna baraka, hakuna kheri kama hakuna ilmu. Na ilmu ni qala Allah wa qala ar-rasul. Mtu kupewa fiqh ya kujua qala Allah, amesema Allah, ukajua ayat, ukajua hadith na ahkamu zake na mambo yake, ni kheri kubwa katika mji, bali ni kheri kubwa katika ulimwengu. Na nususi zilizokuja kuhimiza ilmu na kuusema vibaya ujinga ni nyingi mno, nyingi mno. Kwa hiyo mimi wasia wangu mkubwa, ili dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ifanikiwe kwetu sisi, ni lazima tuhakikishe tunafanya mikakati na kuweka njia za kuwafanya vijana wasome, na wazee wao nao pia wasome. Kama vijana watatoka nje ya miji kwenda kusoma, basi wazee wakae watafute mwalimu awasomeshe dini, wasibaki nyuma, na wataona kheri yake. Kinyume cha hivyo hakuna kheri ndani yake, kheri hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo hatuhitaji sisi hapa dawa za makelele na hivi na hivi, maneno mengi. Tunataka ilmu, ndio tutaijua ni nani yuko katika haki, nani yuko katika batili. Ilmu ya haki. Na kuna wasia katika kutafuta ilmu. Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika mukaddima wa sahihi yake ametaja maneno ya Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin baba yake ni sahaba. Yeye si sahaba, yeye ni mtu aliyewadiriki masahaba, kwa maana kwamba yeye ni katika tabi'in, min at-tabi'in. Yeye ni katika yale makundi yale, zile karne tatu zile bora. Yeye katika kundi la pili, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora zaidi ni wale waliokuwa karne yangu mimi, yani masahaba, kisha wale wanaowafuatia hao, kisha hao wanaowafuatia hao, kisha wanaowafuatia hao. Kwa hiyo Muhammad bin Sirin yuko katika hii sehemu ya pili, karne ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wanaofuatia. Anasema maneno haya, sikilize. Anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu hii ya dini hii ni dini, elimu ni dini. Itazameni elimu hii mtaichukua wapi? Wapi? Nani anakusomesha elimu yako ya dini? Yukoje anayekusomesha elimu ya dini? Si masala ya kubeba beba na kuchukua tu. Hili ni jambo linatakiwa lizingatiwe. Kwa hiyo huo ndio wasia wangu kwenu. Haya maneno yote niliyozungumza, vipengele vitatu, kila kipengele kina maelezo marefu, na mimi nimesema nitazungumza nusu saa au zaidi kidogo. Kitazama naona kama nusu saa imekaribia kuisha, na nyinyi mna maswali. Kwa hiyo nataka nihitimishe maneno yangu hapa. Lazima dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inalingania tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Lazima iwe kwenye ilmu. Ni lazima kuwe na mukhasama baina ya dawa ya haki na dawa ya batil. Watu wawe mbali kabisa na dawa ya batil na watu wa batil, shirki, bid'a na munkarat. Lazima vitu kama hivi vipigwe vita, na kwa kufanya hivyo ndio tutafaulu. Lakini kunyamaziana, yule afanya jambo la munkarat, shirki, yule afanya bid'a, yule afanya hivi, Alafu ukasema tuliishi muda mrefu kwa uzuri sisi, siku nyingi sisi tumekaa vizuri humu. Ya nini haya? Kila mmoja na mambo yake bwana, yule angalia hili na sisi tuangalie hili, tumekaa vizuri sisi, kitu kimoja sisi, kwa nini tutengane sisi? Haya ni maneno yanazungumzwa na hasa na watu wazima, wale watu wakubwa kiumri huzungumza sana maneno haya kwamba sisi ni wamoja, tumeishi siku nyingi vizuri. Naam, ishini vizuri, lakini yale mabaya yakemewe. Kama mtu atakasirika kwa sababu kakatazwa jambo ovu, basi atakuwa kakasirika yeye, wewe huna lawama, lakini watakiwa umfikishie, usinyamaze. Mwambie maneno ya sawasawa kwamba hili unalolifanya silo. Yeyote atakayekuwa atakana aambiwe, lakini billati hiya ahsan, kwa njia nzuri. Lakini kunyamaza kwa sababu ukimwambia atakasirika au ujamaa utakufa, na ufe, na ufe ujamaa. Lakini mwambie, usiwe kama Bani Israil. Wana wa Israil kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya, hawaambiani. Sasa sisi tutakuwa namna hiyo pia, kwamba huyu bwana ni jamaa yangu siku nyingi, mimi hivi nimeishi naye, nikimwambia atakasirika, muache na mambo yake. Bwana, kwa sababu yeye ni mtu mzima na akili, aona mwenyewe, we mwache. La, sio hivyo. Watu waambiana, mwambie, na wewe ukubali kuambiwa. Sio kila wakati umekunja uso wako ukitaka kuambiwa wa mkali. Dini haiendi namna hiyo. Fungua moyo wako, upokee yale nasaha utakayofikishiwa, na wewe vile vile kuwa jasiri, ufikishe haki unayojua, lakini tuzungumza billati hiya ahsan, kwa njia nzuri kabisa. Mwambie mtu maneno mazuri. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali.
Naam, assalamu alaikum.
Assalam.
Shekhe, kama shekhe alivyokushasema kwamba tumezungumza kidogo kwa sababu watu wana shauku, kila mmoja ana maswali yake rundo, na tangu juzi wanadai wanaodai kwamba shekhe hatoi fursa nzuri ya maswali. Kwa hiyo wakati huu insha Allahu mpaka magharibi insha Allah atakuwa ni wakati wa maswali, na wakina mama maswali yao.
Fikie anaweza kufanya da'wa. Hilo ndio swali langu.
Mustawa ni kuwa ajue kile anachokisema kwa hoja na dalili. Mtu anatakiwa afanye da'wa ya kile anachokilingania kwa kuwa ana hoja nacho na dalili nacho. Asizungumze kila kitu bila ilmu, bila ya hoja. Usizungumze kwa kusikia sikia. Zungumza kwa ilmu, kwa kile unachokijua. Na kama ikiwa ni masala kufikisha tu ujumbe, lakini ukitaka kuwa daia, kwa maana kwamba lazima sasa uwe daia, una uwezo wa kuzungumza mada mbalimbali na kutoa fatwa katika baadhi ya masail, basi alal aqal, kwa uchache unatakiwa uwe umedhibiti baadhi ya nusus, na vile vile umedhibiti baadhi ya maandiko kwenye Qur'ani na Sunna, na uwezo wa kuweza kuyasoma maneno ya ahlul ilmi na ukanukuu fatawa zao kwa usahihi kabisa, ukawanukulia watu, kwa sababu haya ndio mambo anayoweza talibu ilmi. Ana uwezo wa kusoma kwenye kitabu kutokana na misingi aliyokuwa nayo, na anaweza kusoma sahihi katika maneno ya wanawachuoni na kuyahamisha maneno yale na kuwaletea watu. Ikiwa anao uwezo huo, basi atasilihi kuwa daia na kuwalingania watu kwa yale wanayozungumza wanawachuoni. Wallahu aalam.
Naam.
Lakini mathalan utaona mtu asoma ibara, asoma kimakosa, hajui atafsiri kimakosa, huyo hafai kuwa daia mbele za watu, atakiwa akasome. Na hawa ni watu wengi sana. Ile kunukuu fatwa tu kwamba ukimwambia haya soma, basi ni balaa kubwa utasikia hapo, maneno ya uongo ambayo kinyume kabisa, asoma kimakosa. Wapo watu wasampulia, huyo hafai kuwa daia. Bali wengine hufikia mpaka ayati, ahadith wanazisoma makosa kabisa. Sasa inaogopewa kwamba anaweza kuwafanyia tarjama watu au kunukuu kitu ambacho kiko tofauti na vile anavyosoma. Lakini kama kuamrisha jema tu, bwana pombe haramu, hili ni sahali. Tutazungumza sasa mtu kuwa daia, anasoma hadithi, anasoma aya. Qur'ani pia unapotakiwa Kuwatafsiria watu kama ni aya au kama ni tafsiri ya Qur'ani, kuwasomesha. Hutakiwi ulete maelezo yako mengi na siasa nyingi, hakuna nafasi hiyo. Yasome yale waliyosema ahlul ilm. Ahlul ilm wasema hivi, amesema Ibn Kathir, amesema fulani, wanukuu akwali zao, unafuata taratibu ule hivyo hivyo, si maneno mengi na porojo. Hii ni hatari. Naam.
Jambo la mwanzo katika misingi ya kuwalingania watu wa bidaa, je, tuchanganyike nao au tufanye msingi? Alafu katika swali lingine, katika maelezo ambayo tumesoma juzi, umesema kuwa kuna mtu mambo mengine anaweza akamtoa katika sunna ambayo akaacha, na kuna mengine hayamtoi katika sunna. Je, katika hili jambo la kuwa kunyoa ndevu au kuvaa suti za hivi katika sunna?
Jayid. Anauliza kuhusiana na kuwalingania watu wa bid'a, yani watu ambao mifumo yao ya ibada wanaipeleka kiuzushi au itikadi zao ziko kinyume na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuwalingania kunalazimisha sisi tuchanganyikane nao? Jawabu itategemea. Kwa mfano ni watu wamekwenda ni awamu nnas. Awamu nnas ni watu wasiojua kitu, hawakusoma, na wewe umesoma, wanahitaji taaluma kutoka kwako, na unatarajia kwamba ukiwafunza vizuri, ukawafundisha vizuri, watakubali ule ujumbe wa haki. Kama si wote basi baadhi yao. Basi iliyo kheri zaidi ni kuchanganyikana nao ukawafunza, ukawafundisha dini, na hiyo ndio sawa kuliko ukawakimbia ukasema hawa wazushi wataka kufundishwa. Lakini hao, ikiwa fursa hiyo ya wewe kuwafundisha iko, basi changanyikana nao na wasome kupitia kwako, kwa kauli zako na vitendo vyako, wazione tabia zako, wavutike na wewe, wafundishe maneno ya Allah tabaraka wa taala. Katika watu 100 unaweza kupata watu wawili watatu, Allah akawaongoza, ikawa ni kheri kwako wewe. Kwa hiyo katika hali kama hii ni bora kuchanganyikana nao, na ndio taratibu ya sawa sawa. Lakini mathalan ikiwa hao wazushi ni watu wenye elimu zao, wanafahamu, pengine ni matulabu ilm, ni watu wamesoma, wanafahamu, lakini wanapindisha mambo, unatakiwa uwafikishie ujumbe. Wakifanya inadi, wakawa wanafanya upinzani juu ya yale unawafikishia katika mambo ya haki, basi salama ni kujitenga nao, ili watu wasije wakaona kwamba wewe na wao ni sawa. Mashallah, mahali fulani na mahali wale kitu kimoja tu. La, si kitu kimoja. Mfikishie kwa haki, kwa uzuri, kama ni sirran mfikishie. Lakini akifanya inadi ikawa anaendelea na msimamo alionao ambao ni kinyume, basi iliyo sawa wewe na yeye kukaa pembeni, kukaa mbali. Na ikibidi kutahadharisha watu, kumhadharisha na yeye na mtu huyo au na watu hao, basi ifanyike hivyo, na hiyo ndio khair. Kinyume cha hivyo, mkawa mnalindana kwa sababu ya uswahiba, marafiki, mmetoka mbali, mmekuwa pamoja, mmesoma pamoja, kwa hiyo ukamlinda kwa hilo, watu wanaweza kupotea kwa sababu ya hilo, wakimdhania kwamba yeye katika haki, kwa sababu wewe wanakuona ukishirikiana naye. Lakini hatua za mwanzo kabisa inatakiwa ni ufikishaji kwa uzuri. Mfikishie mtu kwa uzuri kwamba hii njia unakwenda nayo kadha wa kadha wa kadha, njia hii si sawa. Au suala la mambo yenye kumtoa mtu katika sunna, kuna baadhi ya mambo mtu anayafanya ni maasi, mtu anayafanya ni maasi kwake yeye, na ni alama mbaya, kama kuburuta nguo zake kwa mtu anayejua. Sasa talibu ilm, anafahamu, kashasikia maamrisho, Kashasikia makatazo, lakini bado akawa anaburuta nguo zake au ananyoa ndevu zake. Hii ni alama mbaya. Kwa dhahiri haraka haraka hatusemi kwamba huyu ni mubtadi, kwamba mtu wa sampuli hii ni mtu wa bid'a, lakini akishaanza kuleta tawilati sasa utamsikia katika maneno yake. Maanake mtu mwingine ni udhaifu wake wa kinafsi anaudhihirisha mbele za watu, kwa sababu kuna maasi ya mengine mtu anayafanya sirran, hakuna anayemuona isipokuwa Allah Mola wake. Tubu kwa Allah kwa haraka katika hili, kwa sababu Allah anakusitiri. Lakini mpaka mtu kufikia kujifedhehesha mbele za watu, sasa anajidhihirisha kwamba mimi nafanya maasi haya, hii ni hali mbaya, si hali nzuri. Kwa hiyo anatakiwa mtu huyu anasihiwe, anatakiwa mtu huyu anasihiwe, arudi katika usawa. Lakini majibu yake ndio yatakayotufahamisha sisi kwamba huyu ni mzushi au mtu wa sunna. Majibu atakayotoa, kwa mfano, ndio anasema kwani wewe katika sunna umeona ndevu tu? Ndevu tu ndio umeona hizo tu? Sunna ziko ngapi kwani? Huyu atakuwa na matatizo sasa, itabidi atupe maelezo anakusudia nini. Simuelewa? Kuna watu wana majibu hayo. Mwingine, lakini sasa hii si dhambi, hii ni sunna tu. Na mwingine endelea zaidi, ndevu nini bwana, kwani mtu hula kwa ndevu? Ndevu nini bwana? Akaanza kukebehi na kufanya istihza. Hapo sisi tushasikia baadhi ya watu husema, mtu yuko juu mimba anakuambia ndevu ndevu, kwani mtu hula kwa ndevu? Kwani Mtume swalla salam alipoamrisha watu waziachie, kwani ilikuwa alisema watu wale kwa ndevu au alisema nini? Ni amri imekuja. Sasa yale maneno ya mtu majibu yake, kwa mfano ilinukuliwa siku moja yule Qaradawi alizungumza katika baadhi ya vitabu vyake, anasema utaona watu wana viguo vifupi na videvu vichafu vichafu. Hii ni istiza, bila shaka huyu ni mtu wa bid'a.
Anasema rejea kidogo Sheikh, sio kuelewa pale pale.
Qaradawi siku moja alizungumza, na sikumbuki kitabu gani, lakini katika vitabu vyake anazungumza, anasema ni watu wenye vijidevu, wenye vijiguo vifupi fupi na vijidevu devu tu vichafu. Hii ni istiza, na alama hii inaonyesha kwanza yeye ni mubtadi, ni mzushi, kwa sababu sahibu sunna hawezi kusema maneno haya, hata kama akiwa ni mubtala kwa tatizo hilo, lakini hawezi kusema maneno haya. Umeelewana? Sasa kuna watu wafikia hivyo, si hao watu wa viguo vifupi na vijidefu devu tu hawa. Kuna watu wanasema maneno haya. Hii ni istiza. Alitoa amri hii ni mtu. Sote sisi tunapenda kuwa watu tuonekane mashaallah, vijana wazuri, nyuso zetu zapendeza. Lakini amri tayari Mtume kishasema sallallahu alaihi wasallam, tufanyeje sasa? Kama uzuri na kupendeza ni kwa kuchonga chonga ndevu, basi sote tutatamani kama ni uzuri. Lakini kama mtu ndio aonekana wapendeza, mzuri, muungwana, mashaallah, kwa sababu ndevu zako umezitengeneza, sote tutapenda hivyo. Kama huendi ukienda mahali huozeshwi isipokuwa umenyoa ndevu zako, basi watu wote hupenda hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akashasema, wewe huoni kwamba watu waachie manywele yao wakaweka marasta, manywele machafu, hawapati thawabu hata moja, pengine madhambi mengi, lakini wamwigiza Bob Marley. Bob Marley nani? Bob Marley bangi tupu. Wewe washindwa kumwiga mtume wako, sio kumwiga, amrisha, bado tena warudi nyuma bwana. Jambo aliloamrisha Mtume swalla salam, aliloliamrisha Mtume swalla salam, usirudi nyuma, kuna kheri ndani yake. Na sisi alhamdulillah, tangu tumeziweka hizo ndevu hatujaona upungufu wowote. Twaoa, twazaa, twala, twashiba, twalala, buheri wa afya. Kuna lipi? Kwa hiyo tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kuna kheri ndani yake. Wengine sema ucha Mungu uko hapa bwana, attaqwa hahuna. Hiyo ucha Mungu uko hapa. Hau usiswali kwa sababu ucha Mungu uko hapa. Usifunge kwa sababu ucha Mungu uko hapa. Usiende haji, ucha Mungu uko hapa, si ndio?
Sasa huko ni kutaka kuyapindisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawahusia wale wenye kuzigusagusa ndevu ukazichonga chonga hivi waziache. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ziacheni, ziacheni hizo ndevu, ziacheni hivyo hivyo. Masala ya kuchonga chonga ukachonga huku na hivi, acha acha kama zilivyo. Wewe nyoa nywele zako na zile zinatakiwa kunyolewa zinyolewe basi, lakini ndevu ziache. Sharubu punguza, na sharubu hupunguzwa, hazinyolewi kabisa. Ukanyoa sharubu utatisha. Mtume swalla salam amefundisha kupunguza sharubu, qasu shawarib, kupunguza sharubu. Ndevu usiguse. Wallahu a'lam.
Sheikh, naona wanaume nao wameandika maswali, ngoja tusome haya hapa. Swali la kwanza, safu ya masalafi imekuwa na mgawanyiko mkubwa duniani. Hii ni kutokana na tafiti zako, nasema tafiti zako. Hii kutokana na tafiti zako. Naomba jawabu, ni kwa nini salafu wamekuwa hivi na dawa yake ni nini?
Kwanza nataka kufahamisha kwamba wametofautiana duniani si masalafu peke yao. Kama ikiwa kweli masalafu wametofautiana, basi waliotofautiana si masalafu peke yao, hata matablighi pia wametofautiana. Kuna Gongo la Mboto na kuna Wakiwalani. Hata wanaharakati pia wametofautiana, hawako kitu kimoja. Na nina mifano mingi sana, lakini nikiitaja haitawafurahisha. Kwa hiyo tuache hapo hapo. Lakini masala ya ikhtilafu katika makundi yote kuna maikhtilafu, wana ikhtilafu zao, lakini kinachoangaliwa si ikhtilafu. Watu wanachoangalia ni dalili na hujja katika masala ya khilafu. Watu wamesimama katika hujja gani na wamesimama upande upi? Mizozo iliyopo baina ya watu wanaolingania kwenye dawa salafia, sababu kubwa kwa baadhi ya ikhwa ambao wamepatwa na mtihani huo ni taasub, taasub lilashkhas, watu kushabikia watu wakang'ang'ania kwa watu fulani, na kuwa mbali na ahlul ilmi alkibar, watu wakajiweka mbali na wanawachuoni wakubwa kwa sababu ya maslahi ya mtu fulani na watu fulani. Hili ni tatizo. Kwa mfano fitna iliyoko hivi sasa, nazungumza kwa ujumla, fitna iliyoko hivi sasa ulimwenguni ambayo ilijitokeza kule Yaman baina ya Sheikh Yahya al-Hajuri na maulama wengine, asilimia kubwa ni kwamba wale watu ambao wamesimama upande wa Sheikh Yahya al-Hajuri wako katika upande wa taasub. Haiwezekani ikawa maulama wako upande mmoja, ikawa wote katika yale waliosimamiwa kwenye makosa. Haiwezekani. Aina marjiiyatuna, aina wapi tutarejea sisi? Takiwa turudi kwa wanachuoni, maulama walio katika zama za sasa, turudi kwao. Na Sheikh Yahya amepigwa milahadha mingi, tuna wanachuoni, na hili liko wazi, hili liko wazi, na nilizungumza sasa hivi sarahatan, wanaojua na wasiojua mfahamu, na wanawachuoni wanazungumza sarahatan, walio mfano wake na wanaomzidi yeye wanazungumza sarahatan kwamba yuko katika akhta, yuko kwenye makosa. Sasa watu wanataasab, wanang'ang'ania yeye kwake, wanaacha akwali za wanawachuoni wakubwa, hawakubali nasaha za wanawachuoni, wanazipuuza, wanazusha fitna. Yote haya ni sababu kubwa ni taasub. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinadhuru vile vile ni taasub. Kwa hiyo ili tukae sawa sawa, sisi tuangalie wanawachuoni wanatuambia nini. Mimi nikisema wanawachuoni, maanake kusema wewe waona Sheikh Al-Hajuri sio mwanachuoni, wamfikia wewe? Mimi simfikii, lakini kuna watu kwa mfano wake ambao wao wakikaa wote wanajihesabu wao ni mashekhe au wanafunzi, lakini wao wana mashekhe zao. Wakikaa wao wasema sisi tutakwenda kwa mashekhe, tutakwenda kwa shekhe wetu Shekhe Rabi, Na maana kwamba kuna mashekhe waliowazidi kiumri, wamewazidi kiilmu, wamewazidi katika tajriba ya dawa. Lakini sisi tuangalie huko. Kuna masala mengine sasa mimi nitafuta dalili tu, mengine hayana dalili. Ni fitna imetokea, lete aya, tutaleta aya gani? Lete hadithi, tutaleta hadithi gani? Wasikize wanawachuoni wanavyosema. Wallahu a'lam. Haya yanahitaji ufafanuzi zaidi, kwa sababu haya maneno ukiyazungumza kwa kufunga funga kama hivi, mtu anaweza akatafuta mahali pa kudokoa dokoa maneno na akazungumza yasiyokuwa. Lakini nazungumza kwa mukhtasar. Mukhtasari huu unahitaji ufafanuzi. Lakini mimi nawaambia hilo tu kwamba kitu kikubwa kilichotusibu baadhi yetu sisi ni watu kushabikia watu na chuki binafsi dhidi ya watu fulani. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Je, mwanamke akiwa ni daia anaruhusiwa kutoa dawa yake penye wanaume waliokuwa si maharimu kwake, kwa mfano kwenye video na televisheni kwa njia ya sauti? Na kama haruhusiki, ni wapi sauti yake isikike?
Mwanamke haruhusiwi kusikika namna hiyo mbele ya wanaume ambao sio maharim zake, na kuonekana katika masuar, mapicha ni balaa zaidi tena, ni haram. Mwanamke atakiwa afanye dawa kwa wanawake wenzake, hiyo ndio nafasi yao. Awasomeshe wanawake wenzake dini, awalinganie, amrishe mema, akataze maovu, na wala sauti yake isisikike tena kwa wanaume. Na haya hayajapatikana kutoka kwa salaf. Masahaba walikuwa wakienda kuchukua ilmu kwa Bibi Aisha min warai hijab, nyuma ya pazia. Masahaba, ijakuwa wewe. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wafanye dawa kwa wanawake wenzao, na kama ni mtu ana ilmu anaweza kutoa ilmu kwa wanaume, basi min warai hijab wazungumze ilmu. Ama wanawake kutoka vikundi huku na huku wakaanza kutafuta maspika na vitu gani hivi, hayo ni mambo ambayo hayajapokewa kwa waliotangulia, bali mingine ni ya haramu, kama hiyo wanawake kujitokeza katika matelevision au wakafanya taswiri ya video. Vitu kama hivi ni vitu vya haramu, wanatakiwa wajiepushe navyo. Naam, wallahu a'lam.
Sema kidogo. Ina maana kwa redio mwanamke anaweza akarusha sauti yake akatoa fatwa zile mawaidha nini.
Sisi hatujai kusikia katika wanachuoni kufanya mambo kama hayo.
Sababu tumesema hivi kama anaweza kusomesha miwarai hijabi kuwasomesha wanaume. Sasa katika redio itawezekana, lakini haonekani mfano karekodiwa tu yeye alafu inatiwa. Yeye hajaonekana.
Hakuna wanaume wa kusomesha, hamna.
Hakuna wanaume, yeye hamna. Yeye karekodi
Wapi huko?
Sikiliza. Yaani itokezee yule mwanamke karekodiwa ikatiwa katika.
Sikazi wafanye wanaume, si wapo wanaume? Wanaume wafanye. La, mathalan hakuna mtu mwenye ilmu ila yeye, basi wasomeshe watu min warai hijab. Yeye kama ana elimu nyingi na wanaume wapo pia wana elimu nyingi, basi wanaume watasimama katika nafasi yao. Wanawake, mwanamke atawasomesha wanawake wenzake. Na itafika wakati sitabidi tumfungie spika awe khatibu au tubu, lakini kuko nyuma ya chumba huko. Naam.
Juzika khairan.
Iya.
Tumesikia kwamba siku hizi unawatukana maulamaa tena katika mihadhara mirefu sana, kwamba ni kweli? Ndio swali.
Sio kweli. Sio kweli.
Ishamaliza.
Ushamaliza. Mwenye ushahidi athibitishe kwamba wewe watukana maulama kina nani? Kina Qaradawi, kina nani?
Kuna maneno yananasibishwa kwenu nyinyi masalafi kuwa mnapinga shule na mnasema Sheikh Nasoro rahimahullah hakufanya kitu. Je, maneno haya ni kweli? Tunataka ufafanuzi.
Maneno hayo hayana ukweli. Ni maneno yanazungumzwa na maadui wa dawa salafia. Ukimsikia mtu anazungumza maneno hayo, basi ujue kwamba huyo ni adui wa dawa salafia hapa nchini. Iwe ni Unguja, Pemba, Dar es Salaam, wapi. Ukimsikia mtu anazungumza maneno hayo, basi ujue ni adui wa dawa hii. Anazungumza maneno haya kwa lengo la kutupaka matope, lakini si maneno ya ukweli.
Na tumeshafanya mihadhara mbalimbali kuonyesha kwamba usomaji wa ilmu hizi za sekula ni faradhu kifaya, watu kusoma wakawa madaktari, wakawa mainjinia na watu mbalimbali. Ni mambo ambayo yanaitwa ni faradhu kifaya, na wanawachuoni wameandika kwenye vitabu vyao wakiyazungumzia mambo haya. Kwa hiyo sisi hatuna wajibu wa kuharamisha. Kama yatapatikana mambo ya haramu ndani yake, sio katika ilmu ya mambo ya kidunia tu, hata elimu ya dini pia hayatafaa. Yaani ikiwa kuna baadhi ya mambo ya haramu yatajitokeza kama ikhtilat na mingineyo, si kwenye kusoma uinjinia tu, hata kwenye kusoma Qur'an, lakini asli itabaki vile vile, kila kitu na hukumu yake. Naeleweka? Tunasema hivi, hakuna yoyote anayelingania dawa ya salafia akawa kweli kwenye dawa salafia alafu akazungumza maneno haya, atakuwa hajui, kwa sababu wanawachuoni wa dawa salafia hawasemi hivyo. Ukisikia watu wanaharamisha elimu, basi utaambia elimu ya uchawi haramu, kusoma mafalsafa ni haramu, lakini hakuna anayesema kusoma udaktari ni haramu, kusoma uinjinia ni haramu. Na sote tutafahamu, huwezi ukasomea mambo ya uinjinia kama wewe hukusoma mahesabu vizuri, haiwezekani. Huwezi kusoma mambo ya udaktari kama mambo ya chemistry na biology na mambo mengine hukusoma vizuri, utasoma vipi? Kwa hiyo hakuna maneno hayo, si maneno ya kweli, ni maneno ya uadui. Lakini kama vyatajwa vitu vingine kwamba mathalan ikhtilati haifai, ni haramu, haya kayasema Mtume swalla sallam, wanayasema wanawavyuoni wote. Kwa hiyo ikhtilati iwe ni darasani, darasa la fiqhi au darasa la hesabu, itakuwa ni haramu, itabaki vile vile. Hii ni sheria, haitabadilika. Sasa mtu akiwa afahamu hivyo kwamba ikiambiwa ikhtilati ni haramu, mchanganyikano wa wanawake na wanaume ni haramu, aha, basi kusoma sekula haramu, huyo atakuwa ni maridhi, ana maradhi ya akili au maradhi ya moyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kusema kwamba Sheikh Nasr hakufanya kitu, kwamba sisi tunasema hivyo. Mtu alete ushahidi, sisi si tupo twazungumza, maneno yetu yarekodiwa, lete ushahidi kwamba wewe ulizungumza mahali fulani au dai ya fulani amezungumza akamtweza Sheikh Nasr rahimahullahu taala kwamba hakufanya kitu, hana kitu, lete. Lakini kuleta uvumi tu si maneno ya sawa. Sisi tumzingatie ni mtu wa kheri na ametoa juhudi, yeye ni mwanadamu, amepata, amekosa, tumwombea Allah amsamehe pale alipokuwa amekosa, lakini juhudi aliyotoa ni kubwa, na kwa jinsi tulivyokuwa tumemfahamu na kumfikishia dawa hii, lau kwamba ingemfikia mapema haya tunayozungumza, basi pengine ingekuwa ni nambari moja katika kuifikisha dawa hii, kwa vile tulivyomsikia. Na kuna mambo ambayo yeye ameyazungumza katika wakati wake, wala hajaambiwa dawa salafia, lakini alikuwa yeye akiyapinga, hayakubali, na ndio wanayozungumza masalafi. Na sisi hatumsemi kwa vibaya, aliyekuwa na ushahidi wa hilo alete, aliyekuwa na ushahidi wa hilo alete, kwamba fulani amsema hivi, fulani. Sisi hatuko namna hiyo bwana mnavyotufikiria nyinyi. Lakini haya ni maneno yanayozungumzwa na maadui, wanazungumza maadui ili kuwaweka watu mbali. Ah, kumbe pia huyo pia wamsema vibaya. La, na walillahi alhamdu, sisi tumekuja Unguja zaidi ya mara moja na Sheikh Nasr ametupokea katika msikiti wake. Sisi tumefanya semina msikiti wake kwa Juni, wakati Sheikh Nasr yuko hai, tukazungumza dawa salafia na watu baadhi yao mashahidi walikuwepo. Lakini leo unajua kuna hivi leo hivi sasa yale aliyoruhusu Sheikh Nasr sisi kwenda pale kufanya semina, najua kuna baadhi ya watu hawezi kuyakubali, hawezi kutukubalia. Sasa wanaopinga dawa salafia nani? Yeye wao. Sasa sisi tumfanyie uadui nani? Yeye au wao? Haya maneno ya vipi jamaa? Mbona mazungumzo kinyume? Mnataka nizungumze sana mpaka mkasirike, sio? Lakini haya ni maneno yanayozungumza, lengo lao ni kutaka kuweka watu na dawa salafia na kuwachafua watu. Lakini tutamzingatia Sheikh Nasr ni mtu wa khair, ametoa juhudi yake kubwa, Allah atamlipa kwa juhudi hiyo na atamsamehe pale alipokosea, na sote sisi tunapatia na kukosea.
Sisi sote ni wanadamu. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Hili swali naona kama lakini ngoja kwa kuwa limeandikwa. Mwanamume inafaa kusomesha wanawake?
Inafaa, lakini min warai hijab, nyuma ya pazia, hasa wanapokuwa ni wanawake washafikia baligh, washafikia baligh wakubwa, kusuguana nao hapa kwa hapa, wewe watu wa pumzi ni watu wa pumzi, bismillahir rahmanir rahim, bismillah, hapa kwa hapa, la, lakini min warai hijab. Na hivi ndivyo wanavyozungumza ahlul ilm. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuwasomeshe wake zetu, wawasomeshe wanawake. Na katika uzembe mkubwa tunaofanya sisi, hatuwasomeshi wake zetu. Mtu aoa akaa na mke miaka 20, pengine kile anachokilingania yeye mkewe pia hakijui. Kwani huko nyinyi mwazungumza mambo gani? Yeye ajua kutia piko na kwenda maharusini, mapiko maharusini, hajui chochote. Sasa huyu ndio atakana umsomeshe, akawasomeshe watu. Somesha wake zako, mnaelewa? Wewe kung'ang'ania tabidi tuandae wanawake, mkeo si unaye? Hao wanawake waandaliwe miaka mia ngapi? Na huo ni udhaifu mkubwa watu walionao. Somesha wake zako nyumbani, wakawasomesha Waislamu. Sisi masalafi tufanya hivyo, sijui nyinyi wenzetu Unguja. Sisi tunasomesha wake zetu, wake zetu ndio wasomesha wanawake wengine. Unaelewa? Mbona kama mwelewelewi? Ndio haki hiyo, ndio usawa huo. Tuwasomeshe wake zetu, wanawake wakawasomesha wanawake wenzao. Kama una tahawia, msomeshe mke wako akida tahawia, mstari hivi kadha hivi, anakwenda kufikisha na yeye. Kuna mushkila anakuja kuuliza, unafafanua. Qur'ani hivyo hivyo. Na mkeo ndio atakusomeshea watoto wako mwanzo pale nyumbani, Qur'ani, hadithi, vitu vile vitu vya mwanzo mwanzo. Sasa sisi tuishi vipi na wake zetu? Hebu tuangalie ile ratiba yetu, tuishi vipi? Sasa wewe kama ni salafi, mke wako asiwe sampuli hiyo, kwamba wewe wake zako kazi yao wao kutia piko na mambo ya maharusi, kazi kupika, kwenda hiki, tutapika nini, basi kazi yao wao kufikiria kula, kupika, kupakua hivi basi. La, ni makosa. Mambo magumu, lakini ni mepesi. Ni mepesi kwa yule ambaye Allah amemfanyia wepesi. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Suala la ndevu. Sheikh wamesema kuwa ndevu ni jambo la lazima.
Bila shaka.
Je, wale wanaofanya au mapele, wanafanya mabaranga au mapele, wale wanaofanya mapele itakuwaje?
Nini?
Itakuwa wafanye nini? Wanatakiwa wafanye nini?
Watatia dawa.
Sheikh umesema ndevu ni jambo la lazima.
Nimeshaelewa. Mtu ambaye mathalan akiziachia ndevu atoka vipele na nini, atie dawa tu vitapona vile vipele.
Bwana, kipele kinatoka katika ndevu.
Tia dawa. Alafu usahihi ni kwamba mtu anapoziparura zile ndevu ndio mapele yatoka. Mbona sote hatutoki mapele jamani? Watu waeka ndevu hakuna anatoka mapele, ila wale wanaozinyoa, akinyoa tu utaona mapele yameanza kumtoka katika. Sasa kama wewe waeka ndevu alafu bado utoka mapele, majipu, tia dawa tu. Tia dawa, majipu yatapona, lakini usinyoe ndevu, ni haramu. Si amri ya Mtume swalla sallam. Wewe wampenda Mtume swalla sallam, Mtume amrisha achia ndevu, achia. Kwa hiyo wewe fanya dini, zifanye hii na zipe haki yake, zitie mafuta, zichane vizuri, zipe haki yake, lakini usizinyoe. Hata kama mkeo hataki, madevu hayo bwana, mimi bwana mimi siyapendi, ambia lakini Mtume kasema. Mtume swalla salam alikuwa na madevu kiasi ambacho yeye amesimama anaelekea kibla anawaswalisha watu. Wanajua kwamba Mtume katika swala ya siri, wajua kwamba Mtume sasa asoma kwa sababu madevu yake yanacheza hivi. Abu Huraira anasema hivi, ilikuwa tukijua qiraa cha Mtume swalla salam katika swala kwa sababu ya kutikisika kwa ndevu zake. Hadithi kwenye Bukhari. Yaani ndevu ziko nyingi mpaka aliyeko nyuma yake aona kwamba madevu yacheza hivi. Neema hiyo. Mashaallah. Naam.
Nini hukumu ya mataasisi au jumuiya za Kiislamu kisheria?
Bila ya dharura yoyote inakuwa ni haramu. Watu kufanya mambo hayo bila ya dharura yoyote ni vitu ambavyo havitakiwi. Asli ni kutokuwa na vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vina mahdhurat na mambo ya haramu mengi. Naam.
Sheikh, je, inafaa kuswali nyuma ya ibadi na Hizbu Tahariri?
Katika fatwa ya Lajnatu Daima, wanawachuoni wametoa fatwa juu ya uharamu au kutokufaa kuswali nyuma ya maibadhi. Hii ni fatwa imetolewa katika Lajnatu Daima. Ni fatwa ambazo umuhimu wetu hazipendezi kwa sababu zavunja mshikamano. Lakini mimi nafahamu tangu zamani Pemba na sehemu nyingine utakuta misikiti ya mashafi na misikiti ya maibadhi, kwa sababu Nuruddin Salim anasema katika wanawachuoni wa kiibadhi, man qala amina fi salatihi qad ba'at salatuhu bilbatati, yule atakayesema amina katika swala yake basi swala yake imebatilika. Kwa hiyo wao wanajenga misikiti yao. Siku hizi wale wasiofahamu wakauchukulia tu kama uibadhi, kama kabila, kama watu wa sampuli fulani, basi wanajichanganya tu na watu, lakini kihakika hasa wao hawakubali kusali nyuma ya mtu, na wana mikhalafati mingi ambayo wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa wamesema haifai kusali nyuma yao. Ama mahizbu tahriri ni katika ahlul bid'a, katika Mu'tazila aljudud, haitafaa pia kuswali nyuma yao, kwani wao waswali Hizbu Tahariri?
Wale maghulati katika wao hawaswali.
Lakini Hizbu Tahariri mimi nafahamu wengi hawaswali, wana misikiti wala hawana harakati za kujenga msikiti pia hawana. Au kuna mahali wanaswali wa Hizbu Tahariri, wana msikiti wao labda wanaswali. Kwa hiyo siku hizi Hizbu Tahariri wameishia wapi? Hawapo naona. Au huku bado wapo? Wapo. Nasallallahu alaihi wasallam. Ni watu washakufa kabisa katika baadhi ya maeneo, wamekuja juu wamepotea. Naam,
Vipi kuhusu taasisi na ugomvi wenu na watu wa Albani? Kwani tunaona kuna tofauti.
ni kweli tofauti iko, na wao wajifanya wanazungumza sababu ni taasisi, lakini si kweli. Tofauti zetu sisi ni kutokana na fatwa au kutokana na hali ya fitna ambayo imejitokeza hivi sasa. Sisi hatukubaliani na yale ambayo amesimamia Sheikh Yahya, tuko pamoja na ahlul ilm, na wao kwa sababu wako pamoja na Sheikh Yahya watupiga vita, na sisi hatuungi mkono mataasisi kama taasisi. Sisi tunasema kama nilivyotangulia kusema, ikiwa hakuna dharura yoyote haina haja kwa salafi kujiingiza katika mataasisi. La, kama hakuna namna, hakuna namna, huruhusiwi kufanya da'wa, hufanye chochote ila mathalan ujitambulishe kwenye serikali, ima kwa njia ya taasisi au msikiti, basi fuata kwa dharura hiyo. Na ndio maana Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala aliulizwa hivi karibuni kuhusiana na masalafi waliokuwepo Maghrib, Morocco, kwamba watu kuna jumuiya mbalimbali za masalafi kadha, akasema fungeni majumuiya yote, ibaki jumuiya moja tu ya Ahlul Hadith kwa ajili ya kupokea mashaikh na kufanya dawa, kwa maana kwa dharura. Na haya ni maneno ya wanawachuoni, lakini asli ni kutokufaa vitu hivi ila kwa dharura, na dharura inakuja pale ambapo jambo limekuwa halifai. Ndio maana ukisema dharura, dharura huja katika kufanya jambo lisilofaa. Na
Sheikh, swala langu mimi nauliza kwamba hakika wanazuoni wamesema kwamba elimu ni kujifunza. Sasa je, inajuzu kusomesha masuala ya akida pamoja na tauhidi bila kujifunza kusoma? Iwe unajua Kiarabu chako, inajuzu kwa huyu kusomesha tauhidi na akida bila yeye kusoma? Hapo swala langu
hapa kusoma zuri kuwa nakusudia nini? Unasoma kwamba kile kitabu chenyewe huwe umesomeshwa, au lile jambo umelisoma katika vitabu vingine, umesomeshwa na wanawachuoni au watu wenye maarifa, tulabul ilm. Kwa hiyo ukawa sasa wasomesha hiki na kile, kwa sababu hiki na vile havitofautiana.
nimekusudia kwamba wewe hukusomeshwa wanazuoni, yani hawakusomesha, lakini kuna Kiarabu chako chingi unasomesha wewe.
Ukusoma kabisa ile halifai, haiwezekani. Tungewapa Waarabu wote vitabu wakasomesha, kwa sababu wajua Kiarabu. Hilo ni jambo lisilofaa. Kiarabu chako hakiwezi kukusaidia wewe kwenye kusoma vitabu vya ilmu. Ilmu ni mbali na Kiarabu ni mbali, pamoja na kwamba Kiarabu ni moja katika misingi muhimu katika masala ya ilmu, lakini si kwa maana kwamba mtu anajua Kiarabu cha kuzaliwa tu kakaa na Waarabu alafu asome tu kwenye vitabu vya akida, atapoteza watu, atapoteza watu. Kwa hiyo watu wasome kwanza, ni kusoma, umefahamu? Lakini si kusoma kile kitabu lazima kile kitabu hiki umesomeshwa na shekhe, la, kwa sababu masala mathalan katika milango ya aqida utakuta masaili yanafanana, yanajirudia. Kwa hiyo ukiwa umesoma baadhi ya misingi katika vitabu vya aqida, itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ukasoma vizuri, na baadhi ya vitabu mathalan kama al-Aqidatu al-Wasitiyya na vinginevyo, tayari wanawachuoni wamesherehesha, kuna shuruhi zake, unaweza kutoa ufafanuzi kama Ibn Uthaymeen alivyotoa ufafanuzi, Sheikh Muhammad Khalil Harras na wengineo. Unaweza ukatumia vitabu vyao katika kuyasherehesha yale yaliyomo kwenye kitabu kile, kwa sababu tayari wewe una misingi na tayari wajua lugha ya Kiarabu. Lakini bila ya kusoma, kama hukusomeshwa usisomeshe, haitakiwi, utapoteza watu. Wallahu a'lam.
Hapo kuna karatasi mbili, lakini maswali yake yanafanana, isipokuwa ibara ni tofauti. Kwa hivyo asione mtu maswali yake aliyosoma. Moja anasema hatari ya wanafalsafa iko wapi? Hilo swali la kwanza katika karatasi moja. Kisha anasema waburuzaji maguo wengine husema mimi ni kama Abubakari, siburuzi kwa kibri. Je, ni sawa?
Suala la mafalsafi liko wazi, wanawachuoni wamelitahadharisha na wamelizungumza kwa ubaya. Falsafa ni katika elimu za haramu, katika elimu zilizoharamishwa ni elimu ya falsafa, na kuna wanawachuoni wakubwa waliojaribu kuingia kusoma elimu za falsafa ikawa ni sababu ya inhiraf, wakapatwa na upotofu. Yani elimu za falsafa ni elimu ambazo zinawapelekea watu kuingia katika dhalala, katika upotevu. Na baadhi ya wanawachuoni walipozisoma walijikuta wameingia katika dhalala, wengine wakatamani kurudi hawakuweza, na wengine wakajuta mwishoni mwa umri wao. Miongoni mwa wanawachuoni walioingia katika elimu za falsafa kisha wakajuta ni al-Imamu Razi, mwingine ni Imamu Abu Hamid Al-Ghazali, lakini mwisho aliandika kitabu cha kujirudi katika masala haya. Na wengine walijaribu mambo mbalimbali lakini hawakufanikiwa. Lakini hawa kina Al-Farabi, wakina Ibn Sina, Ibn Sab'in, Ibn Farid na wengineo, kitu hakuna kilichowapotosha isipokuwa ni falsafa. Ahlul ilmi wote wa ahli sunna, kina Imamu Nawawi, kina Ibn Salah na waliokuja baada yao mpaka kufikia kina Suyuti na wengineo, wote wanaharamisha elimu za falsafa. Elimu ya mantiki na falsafa ni haramu, kwa sababu ni masala ya kutaka kuchallenge nusus, na ni kanuni zimewekwa na makafiri wa Kigiriki ambazo asili yake ni dhalala, asili yake ni dhalala. Na wewe ukisoma mambo kama haya utajua. Sisi tumejaribu kusoma vitu kama hivyo, lakini vitu ambavyo havimuongozi mtu katika haki. Elimu za mantiki na falsafa tumejaribu kuzisoma, ni elimu ambazo hazimuongozi mtu katika haki, na wenyewe hugongana wenyewe kwa wenyewe katika kila masala. Hakuna suala hata moja wameafikiana mafalsafa. Kwa hiyo uharamu wake uko wazi, na ndio maana Imamu Shafi rahimahullahu taala akasema, man talaba alilma bilkalami tazandaq, anayetafuta elimu kupitia elimu za falsafa atakuwa mzandiki. Sadaqa wallah. Imam Shafi amesema kweli, hakuna falsafa yoyote ambaye ametafuta elimu kwa njia ya kupitia mafalsafa ila amekuwa ni mzandiki, na kwa maneno yake utamsikia tu. Ama suala la mtu mwenye kusema kwamba mimi naburuza nguo yangu kama Abu Bakar, Abu Bakari hakuburuza nguo. Abu Bakari nguo yake ilikuwa ya mvuka, yamteremka kwenye kiuno chake, haikai kiunoni. Yaani kama wewe una jisuruali lako, lakini wewe wavaa kiuno labda 38, lakini ile jisuruali imekuja sasa kiuno chake ni 42. Sasa wewe ulishikilia, una kazi ya kulishikilia, lakini ukisema mara lateremka. Ndivyo alivyokuwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, kwamba nguo yake yaporomoka, lakini yako haiporomoki, wewe umeshona ndefu hasa, si kwa maana yaporomoka waizuia alafu yaporomoka, la, wewe yako umeshona ndefu kwa makusudi. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametoa ufafanuzi mzuri kuhusiana na hadithi iliyokuja kwa itlaq na hadithi iliyokuja kwa taqyid. Katika hadithi hizi mbili, maana kuna hadithi imekuja man jarra thawbahu khuyala, yule atakayeburuta nguo yake kwa kibri, imekuja taqyidi hiyo. Ikamalizika vipi? La yanzuru Allahu ilayhi yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yukallimuhum, la yanzuru Allahu ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Yule atakayeburuta nguo yake kwa kibri, Allah hatamtazama, hatamsemesha, yani hatamtazama kwa huruma wala hatamsemesha, na atapata adhabu kali. Mambo mangapi hayo? Matatu. Na yule ambaye hakufanya kwa kibri, nasi imekuja kwa itlaq inayosema ma asfala alka'baini min alizari fa fi nnar, ile iliyo chini ya vifundo viwili vya miguu, nguo iliyo chini ya vifundo viwili katika miguu ya mtu, hivyo vinasababisha kuingia motoni, itakuwa katika moto. Wanawachuoni wanasema hapa haitafaa hamlu lmutlaqi ala almuqayyad, la yuhmalu lmutlaqu ala almuqayyad, kwa sababu nazungumza sasa lugha kidogo kama ya mambo ya kielimu elimu, kwa hiyo matulabu ilmu utakuwa nafahamu. Wale ambao hawatalifahamu hili basi wabaki hivyo hivyo, waseme hivyo tu, la yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, wabaki hivyo hivyo, la yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwa sababu katika shuruti za hamlu almutlaq ala almuqayyad ni ittihadu sababi walhukmi, ni kuungana sababu, sababu iwe ni moja na hukumu iwe moja, au sababu iwe moja hata hukumu zikiwa tofauti si neno. Baadhi ya wanachuoni wameruhusu inawezekana ikafanywa hamlu almutlaq ala almuqayyad, lakini sababu zikiwa mbili tofauti, hii ina sababu yake na hii ina sababu yake, hii ina hukumu yake na hii ina hukumu yake, basi hii haitapewa hukumu ya hii. Na tukitazama huku tuambiwa atakaye nguo yoyote iliyo chini ya vifundo vya miguu miwili ni motoni. Kwa hiyo hapa kinachoangaliwa ni nguo tu iko chini ya vifundo vya miguu miwili, hukumu yake ni moto, hukumu yake ni moja tu. Kwa sababu yake ni nini hapa? Sababu ni nguo kuwa chini ya vifundo vya miguu miwili. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni moto. Huku sababu ni nini? Sababu ni kibri. Atakayeburuta nguo yake kwa kibri, kwa sababu ni kibri, hukumu yake ni nini? Hukumu zake ni tatu. Allah hatamsemesha, Allah hatamtazama kwa huruma, atapata adhabu kali mtu huyo. Kwa sababu ni mbili tofauti na hukumu ni mbili tofauti. La yuhmalu almutlaq wala almuqayyad. Kwa hiyo yule atakayeburuta nguo yake kwa kibri, hukumu yake ni kali zaidi kuliko yule ambaye ameiburuta nguo yake tu hivi bila ya kibri. Je, mtu ambaye nguo yake yeye akiivaa yateremka, mfano anakimbia suruali ikamteremka, au saruni yake kikoi chake kikaanguka kikamteremka, yajurru izarahu wa huwa yamshi mathalan, nini hukumu yake? Hii ni hukumu nyingine, huwezi kumpa hukumu hii na yule. Na haya yametokea kwa Mtume, yani kwa Ali bin Abi Talib, imetokea kwa Abu Bakar Siddiq, kwa Umar al-Faruq. Mtu anakimbia nguo yake iburuzike, yaanguka, si kwa maana kwamba amevaa nguo hiyo kwa makusudi. Ni jambo linaweza kutokea mtu anapokuwa anakimbia, mara saruni yake au kikoi chake kimeanguka, chaburutika. Kwa hiyo hili ni jambo jingine, wallahu a'lam. Kwa hiyo asitoe hoja mtu akasema mimi kama Abu Bakari Abu Bakari nguo ilikuwa ikimpwaya.
Mzee khairan, isipokuwa hapo na mimi na la kwangu kidogo katika maelezo kwamba elimu ya falsafa ni kama zipi?
Silikuwa unasoma maelezo yako swali.
Ndio, yani swali umetaja wanachuoni tofauti na elimu.
Elimu za falsafa, falsafa nadhani ni mjumuiko wa elimu mbalimbali. Watu wanaosoma katika maskuli huko wanafahamu, lakini miongoni mwa elimu za falsafa ni elimu za logic, mantiq. Hesabu ni sehemu katika falsafa, lakini si katika masomo iliyokatazwa. Na ndio maana sisi tunaposoma katika elimu, tunaposomeshana elimu za mirathi, tunasomesha ilmu almawarithi walhisab, litalamu adada as-sinin walhisab. Kuna elimu za hesabu, lakini moja katika elimu za logic ni elimu ya hesabu. Sijui nichanganywe vipi, lakini falsafa ina vipengele vyake vingi. Watu wanaosoma elimu hizo nadhani wanaweza kufafanua zaidi kuliko mimi, labda wanaweza kujua elimu ya falsafa.
Swali. Naam. Je, shehe, kuna kofia, kuvaa kofia ni sunna? Na kama ni sunna, je, kuna kofia za kikhawariji? Na kama zipo, je, inafaa kuvaa? Na kama ukivaa utakuwa umejifananisha nao?
Sijui wanachosema wanawachuoni, lakini ninavyofahamu kwamba masala ya kuvaa kofia au kuvaa kilemba kwamba ni katika sunna. Mimi ninavyofahamu ni katika ada za kheri, katika mambo mazuri ambayo wamepita nayo ahlul ilm. Na imepokewa watu katika salihini walikuwa wakivaa kofia na wengine wakivaa vilemba kwa sampuli tofauti. Sija kuona ilmu nalo la ndani kabisa zaidi suala hili kwa tafsili, lakini ninavyofahamu ni jawazi, kwamba ni jaiz kwa mtu kuvaa kilemba, kuvaa kofia. Na pia nalifahamu mimi katika miji, watu wa miji wana ada zao katika mavazi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wao wanatakiwa kuangalia wale ahlus salah katika miji wavaaje, wale watu viongozi wa dini na nini wanavaa vipi. Maadamu mavazi hayo hayakhalifiani na sheria, basi yatakubalika na watu watavaa hivyo. Kama ikiwa katika miji hiyo watu huvaa kofia na makoti na kanzu na makoti, basi nawe vaa kama hivyo na hamna matatizo. Na kama ikiwa watu huvaa majoho na vilemba, na wewe vaa kama hivyo wanavyovaa ahlus salah. Na katika miji yetu hii, pamoja na kwamba kuna kofia za sampuli fulani zimekuja kupitia baadhi ya watu wa madhehebu fulani, kama kofia fulani inaonekana hizi ni kofia za kiibadhi, yani kwa maana kofia za Kiomani, kwa sababu kuziita kofia za kiibadhi si kama ni sahihi, tuziite kofia za Kiomani au za kiibadhi? Za Kiomani. Omani kuna ahlu sunna na kuna maibadhi, na mimi nasikia kule Omani ahlu sunna wako wengi sana, wako wengi sana, si kidogo, idadi yao si ndogo. Na tunavyofahamu kule Omani wale maibadhi wenyewe hasa wavaa vilemba, wana vilemba vyao na namna yao ya kufunga. Watu awamu nasi, watu wa kawaida huvaa kofia, lakini wale mashekhe na matulabu ilmu huvaa vilemba, na hili linafahamika, linajulikana. Sasa kuzinasibisha kwamba kofia fulani ni kofia za kikhawarij, katika nafsi yangu kuna kitu mimi sijui wallahi. Mimi naona ni kofia tu huvaa Waswahili wa Kiunguja, Waswahili wa Kimombasa, Waswahili wa Kitanga, Waswahili wa Kipemba, hata Waswahili wa Kisomalia pia wana kofia wakivaa. Naona watu wanavaa, wengine ni masufi, wengine ni maibadhi, wengine ahli sunna. Sasa kuziita hizi ni za kikhawarij, hili nataka ushahidi nalo, maana wale makhawariji wenyewe tukiwaona, hasa wale maibadhi wenyewe wakubwa, wao huvaa vilemba. Sasa Sheikh Hassan hapo itabidi tufanye ufafanuzi, hizi kofia za kikhawariji ni zipi hizi?
Hukumu ya mtu anayewatukana maulamaa, kwa mfano akaambiwa kuna ulamaa ametoa fatwa kwamba maandamano hayafai, yeye akasema huyo ulamaa ni mjinga.
Kuwatukana wanawachuoni katika mambo mabaya na ni alama ya shari kwa huyo mtu. Wanawachuoni hawatukanwi. Al-Imamu Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala anasema luhumu lulamai masmuma. I'lam waffaqana Allah wa iyyak anna luhuma alulamai masmuma wa 'adatu Allah fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Ibn Asakir, Hibatullah Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala anasema, fahamu Allah akuwafikishe kwamba nyama za wanawachuoni zina sumu, na ada ya Allah tabaraka wa taala katika kuwafedhehesha wale wenye kuwatukana wanawachuoni, kawaida hiyo inafahamika. Yeyote anayewatukana wanawachuoni hawezi kufaulu, anakula nyama ya sumu. Ikiwa kumtukana mtu wa kawaida tu Muislamu mwenzako ambaye hana ilmu ni madhambi, na pengine Allah akakuadhibu kwa dhambi hiyo. Vipi wamtukana mwanawachuoni? Mtu ana ilmu wasema jahili, wewe tukuiteje sasa ikiwa alimu ni jahili wewe? Kwa hiyo hili ni jambo limeenea sana, hasa watu katika madhehebu. Mtu kwa sababu mtu wa madhehebu fulani asikii vibaya kumtukana mwanawachuoni fulani kwa sababu yeye ni mtu wa upande fulani, kwa hiyo atatukana tu bila kuangalia kwamba huyu ni alim kadha, na ukosoaji si ukosoaji wa kielimu. Ala kulli hali, huyo mtu wa sampuli hiyo hana adabu. Naam.
Je, shekhe, mkimtilia mashaka imamu wenu kwa ushirikina au kwa zinaa mfanyeje?
Kwa nini mtilie mashaka sasa? Uzuri ni kumdhania vizuri mpaka itakapobainika. Watu hudhaniana vizuri mpaka itakapobainika kwamba mtu fulani ni mushrik, na kama ni shirki anaifanya ni mukhrijun min almilla, atanasihiwa na pia vile vile ataondolewa katika huo imamu, takiwa atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Na kama si shirki ya kumtoa katika milla, katika kabairu dhunub, kama kuapa kwa jina la siku Allah, si mtu anakuwa ametenda kabair, kabira min alkabair, atakiwa anasihiwe vile vile na asifanye namna hiyo, na kumweka imamu ambaye ni muwahid anayefahamu, kwa sababu haweki imamu jahil, haweki imamu mtu mwenye ilmu, na mtu mwenye ilmu hawezi kufanya vitu namna hiyo kama ilmu yake inamsaidia. Kwa hiyo kama ikiwa imamu yuko katika wasifu huo, iliyo bora kumweka pembeni. Hali kadhalika mtu anatuhumiwa kwa zinaa, ibaki kuwa ni tuhuma, lakini ikibainika bila shaka atanasihiwa. Na kama pia vile haijabainika, kwa maana kwamba ana shubuhat, pia ananasihiwa. Kuna haya na haya na haya, haya si mambo mazuri, haya mambo kama haya si mazuri, kwa hiyo ajiepushe nayo kama ikiwa haya mambo yametokea, ikiwa ni habari ambazo ziko na ni tuhuma imeelekezwa kwake. Lakini mtu akifahamika kwa fujur, hasa fajir mujahir katika hilo, anadhihirisha, bila shaka hafai kuwa imamu wa watu. Na siku hizi watu hutumia kamati za misikiti, shura za misikiti, watu watakaa shura, atamweka imamu mwingine ambaye ni aslah. Imamu atakiwa awe mfano. Lakini pia mambo ya fujo na nini misikiti, haya hayatakiwi. Watu tumie njia zilizokuwa nzuri. Imamu afikishiwe, aambiwe maneno ya sawa sawa. Ikiwa hataki, anaendelea na mambo yake ambayo sio ya sawa sawa, basi Waislamu watamuondoa. Wallahu a'lam.
Naona maswali mengi kiasi msomaji kachoka, sijui shehe. Je, shehe, ni ipi kanzu ya kisalafi? Na je, shehe, ni ipi kanzu ya kisalafi na ni kanzu ipi isiyoruhusiwa au isiyopendeza kuvaa salafi?
Mimi sijui.
Shehe, Allah akuzidishie elimu ili na sisi tufaidike kutoka kwako.
Wa iyyakum.
Swali, nini tofauti kati ya bid'a na kukhalifu sunna?
Bid'a na kukhalifu sunna. Bid'a ni jambo ambalo limezushwa, ambalo Allah tabaraka wa taala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yani halikufundishwa na sheria. Ni jambo limezushwa katika ibada au jambo limezushwa katika itikadi au ibada. Hili litazingatiwa kwamba ni bid'a, halikufundishwa. Na maelezo kuhusu bid'a tushawahi kuyatoa zaidi ya mara moja, inafahamika kwamba bid'a ni nini. Kwa ufupi, ni jambo lililozushwa au ni mfumo uliozushwa ukawekwa katika utaratibu wa kisheria, na hali ya kuwa Allah hakuidhinisha jambo hilo, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba hawakulifanya. Na kwenda kinyume na sunna, inawezekana kwenda kinyume na sunna ikawa ni bid'a, kukamsababishia mtu akaingia katika bid'a, akaingia akawa ni mzushi yani. Lakini mara nyingine pia inawezekana kwenda kinyume na sunna ni bid'a, hii ndio hiyo hiyo bid'a, lakini ikaambiwa hii ni khilafu sunna. Inawezekana ikawa kwenda kinyume na sunna, mtu akaenda kinyume na sunna asiwe bid'a, asiwe amefanya bid'a. Kwa mfano, wakati wa kufuturu, wewe unatakiwa ufanye jua linapozama ufuturu, sio kwa haraka, wewe ukachelewa, tutakwambia umefanya bid'a au umekwenda kinyume na sunna. Kwenda kinyume na sunna, utakuwa umekwenda umekhalifu sunna. Sunna ni kuwahi kufungua. Au wakati wa kufungua, hapa pana maandazi, pana maamri, hapa pana chapati, pana matobosha, ha? Hapa pana tende, hapa pana juice. Wewe ukaanza kufakamia maandazi, maamri pale, wala tutakwambia ufanya bid'a au umekwenda kinyume na sunna. Kinyume na sunna, sunna huwezi kula tamri, tende. Kwa hiyo kuna hali kama hizo, inaambiwa hii ni bid'a na kuambiwa hii ni kinyume na sunna. Sasa labda tuje katika upande wa dhawabit, lakini naona wakati kama unakwenda na maswali bado yako mengi hapo. Lakini kwa ufupi ni kwamba kuna tofauti kusema hii ni kinyume na sunna na kusema hii ni bid'a, pamoja na kwamba wakati mwingine kwenda kinyume na sunna ni kufanya bid'a. Wallahu a'lam.
Na swali hili sasa hivi ameandika mwenyewe Kiarabu na Kiswahili. Ni zipi kanuni za dhawabiti jarhi wa ta'dil? Ameandika hivyo hivyo, yaani zipi kanuni za dhawabiti jarhi wa ta'dil, na wakati gani mtu hutolewa katika manhaji ya salafi? Mata yasiru mu'minan kafira wa kafiru mu'mina.
Haya maswali mengine ni ya kielimu zaidi, kwa maana tukijibu watu wengine watakuwa hawaelewi kitu. Kwa mfano masala ya dhawabit za jarhi wa ta'dil, mambo haya tena yatakana yazungumzwe hivi hivi kiistilahi, huwezi kufafanua kwa watu, itachukua muda mrefu, kwa sababu hawa wanafunzi wasomao mambo hayo hawasomi kwa siku moja, watumia muda mwingi yatakueleweshwa mpaka wakaelewa. Lakini nitajibu kwa kuwa ni swali limeulizwa na huyo muulizaji anataka faida, na wako ambao wengine ukitoa maelezo watafahamu, watapata faida. Nitazungumza kwa ikhtisari tu. Katika jarhu wa ta'dil, katika dhawabiti zake, jambo la kwanza anatakiwa yule mwenye kufanya ili jarhi au mwenye kufanya taadili ni kuwa ana ahliya ya kufanya hivyo. Nitazungumza hivyo hivyo tu kwa sababu amezungumza kichanganya Kiarabu na Kiswahili, na mimi nitachanganya hivyo. Awe na ahliya ya kuwa na jarhi na kufanya, ya kuweza kufanya jarhi wa ta'dil, pamoja na kujua asbabu za jarhi wa ta'dil. Hii ni moja katika masharti muhimu, kwa maana ya kwamba mtu asiyekuwa na ahliya Katika jarhi wa taadili hataruhusiwa kufanya jarhi wala kufanya taadili. Akifanya hivyo atakuwa amefanya makosa. Sharti jingine miongoni mwa masharti au miongoni mwa dhawabit za jarhi wa taadil, hatakiwi mtu kukhalifu wanawachuoni katika masala ya jarhi, ikawa jarhi yake iko kinyume na vile wanavyozungumza wanawachuoni, kwa maana anamjeruhi mtu ambaye wanawachuoni wameafikiana juu ya uadilifu wake, au anamwadilisha mtu, anampa tawthiki mtu ambaye wanawachuoni wameafikiana juu ya jarhi yake, kujeruhiwa. Na miongoni mwa dhawabiti zinazotajwa ni kwamba jarhu ambayo ni mufassar ni muqaddamun ala at-ta'dil. Jarhu mufassar ni muqaddamun ala at-ta'dil. Ikiwa jarhi zimegongana, yule anasema fulanu thiqa na mwingine anasema fulanu dhaif, basi yule anayejeruhi akileta tafsiri ya jarhi yake, jarhi inakuwa ni muqaddam, jarhi ambayo ni mufassar itatangulizwa juu ya taadili aliyoifanya. Lakini pia asli ni kutanguliza at-ta'dil ala al-jarh al-mubham. Mnaonaje mkatafuta vitabu vya jarh wa taadili tukasoma? Tuyaache, watu wengi hawataelewa hapo. Hao wajuao wenyewe itakuwa mashakili matupu. Yatosha. Lakini almuhimu zipo dhawabit zinazotajwa na wanawachuoni hasa wakati wa taarudh wa jarh wa taadil, na kabla ya taarudh kuna dhawabit zinazotajwa. Lakini moja katika hizo, mtu mwenye kufanya jarh wa taadil awe na ahliya, asijifanyie tu mambo haya. Naam, muda uliisha.
Wakati gani mtu anatoka katika manhaji ya salaf?
Si jambo moja unaweza kumtoa mtu katika manhaji ya salafi, ni mambo mtiririko wa mambo mengi, lakini tunasema mtu atakapokuwa amekhalifu njia ya Mtume swalla sallam katika da'wa, njia waliopita na masahaba kwa makusudi, ametanabahishwa, hakukubali, kaendelea katika msimamo huo, bila shaka atahukumiwa kwamba yeye ametoka katika manhaji ya salaf. Au mtu yoyote atakayeasisi qawaid, misingi na kanuni ya kutetea uhizbia au kuwatetea mahizbi, atakuwa ametoka katika manhaji ya salaf salih. Narudia tena, mtu atakapokuwa amekwenda kinyume na dawa ya ahli sunnati wal jamaa, akanasihiwa, akakataa, akaendelea na msimamo alionao wa mukhalafa, huyu atatolewa katika manhaji ya salaf salih kwa kadri ya mukhalafa aliyofanya. Na kadhalika mtu ambaye anaweka kawaidi na kanuni, anaasisi kanuni ambazo zinawalinda watu wa bid'a na mahizbi, anaweka kanuni za kuwalinda na kuwahami, huyu atakuwa vile vile anatoka katika manhaji ya salaf salih. Na mfano wa haya yamewakuta kina Abul Hasan al-Ma'ribi, kina Ali al-Hasan al-Halabi na wengineo, kwa sababu ya kuwafanyia difai na kuweka kanuni ambazo lengo lake ni kuwahami wazushi, lengo lake ni kuwahami wazushi. Kwa hiyo wanawachuoni wakawazungumza, wakawahizibisha, wakawatoa katika manhaji ya salaf salih.
Tunamalizia swali haya wana mkono. Mtume Muhammad SYW ni makosa kuandika hivyo, kuandika sallallahu alaihi wasallam iliyokamilika.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makosa.
Amesema katika hadithi, nifikishieni ijapokuwa aya moja. Je, inatosha kuwa mtu kuwa anaijua aya moja na kuanza kulingania wengine? Hilo kwanza. B, je, inafaa unaposikia maneno kutoka kwa dai yanayokuja na mshangao au msisitizo ukasema takbir? Umeivuta hivyo hivyo takbir.
Swala la kwanza nikumbushe, wewe umesahau, wewe umesahau.
Eh? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nifikishie
Naam, Mtume swalla salam aliposema nifikishieni japokuwa aya, balighu anni walau aya, tafaa kwa mtu kufikisha aya, yani kufikisha ujumbe baada ya kuwa amesikia aya hiyo kwa watu, kufanya da'wa. Jawabu naam, ikiwa umesikia aya fulani yaamrisha jambo fulani au yakataza jambo fulani, si vibaya wewe ukamfikishia mwenzako, ukamwambia kuna jambo hili leo tumesoma huko msikitini kwamba riba haramu na jambo fulani ni riba, hili ni sawa, ndio hivyo. Ukitaka ziada nenda kwa shekhe, wafaa kumfikishia. Lakini sasa wewe sasa ndio wafunga safari, watoka hapa wavuka bahari Bagamoyo, kwa sababu umesikia aya moja. Sasa utaulizwa mambo mengine, utanyamaza? Tatizo sasa hao wanaotoka wakafikisha hawendi kuzungumza aya hiyo moja walioisoma, watayazungumza na yale wanaoyasikia kwa watu tu. Ndio maana utayasikia hao wanaosema maneno, wakitoka atasimama ataanza kuzungumza visa, visa vya chura, visa vya bata, visa vya kadha. Umetoa wapi wewe? Ndio aya hiyo uliyokwenda kuifikisha, hiyo ndio aya uliyokwenda kuifikisha. Haya, bata akatajwa katika aya gani? Chura, mende na vikorokoro vingine vimetajwa wapi? Lakini mtu atasimama atazungumza, ndugu zangu Waislamu, sio hivi, maneno chungu nzima, hakuna aya, hakuna hadithi. Sasa huyu anataka kufanya kazi hii, atakiwa asome. Ndio hao wanataka hao wasome, wasizungumze visa vya uongo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man haddatha anni, au anasema sallallahu alaihi wasallam, la man rawa man haddatha anni hadithan wa huwa yura annahu kadhibun fahuwa ahadu alkadhibain, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ana nakumbuka nasi hii, man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun fahuwa ahadu alkadhibain, wa fi riwaya ahadu alkadhibin. Atakayesimulia kutoka kwangu mimi hadithi yoyote ambayo hujulikana huonekana hadithi hiyo kuwa ni ya uongo, basi yeye atakuwa ni mmoja katika waongo wawili. Mmoja katika waongo atakuwa na yeye pia yumo. Kwa hiyo wewe umesikia maneno tu ukabeba, kwa sababu umeambiwa Mtume swalla salam akasema, na wewe ukachukua hivyo hivyo kwa sababu hukusoma, ukabeba hivyo hivyo ukasema Mtume swalla salam akasema. Kama maneno hayo ni ya uongo, wewe pia wa muongo, umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hakuna umuhimu wa kusoma hapo, ukajua kwamba hili la Mtume na hili si la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni visa vingapi vyatajwa havitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala havitoki kwenye Qur'an? Ndio balighu anni walau aya. Kwa hiyo tuwaambia watu wanataka kazi hii ya dawa, wanataka kazi hii ya dawa, hawajachelewa wakasome. Sisi pia tumetenga muda tukasoma, hati kwa elimu zetu hizi zichache, lakini tumetenga muda tumesoma. Tunafahamu miaka kwa miaka twasoma, na sasa twawalingania ndugu zetu. Mbona wewe haraka haraka utaka kulingania bila ya kusoma? Inawezekana vipi? Ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo elimu yatakiwa isomwe, watu wakisoma wafikishe ujumbe. Wallahu taala a'lam.
kusema takbir?
Kusema takbir, hili ni jambo ambalo halijathibiti. Masahaba wao walikuwa wakisema, likija jambo la kuwafurahisha wasema Allahu akbar. Wakiambiwa jambo la kuwafurahisha wakisema Allahu akbar, na wala atokee mhamasishaji mmoja akasema takbir, Allahu akbar, takbir. Haya mambo hayana asli, ni mambo hufanywa na wanaharakati wa Kiansari Sunna na wanaharakati wengineo ambao hawajafahamu dawa salafia. Na ndio maana wale watu wa bid'a wanawaambia nyinyi mwatuambia kusema al-Fatiha bid'a, na nyinyi takbir bid'a, hii kwa ile, hii kwa ile, hadhihi bitilka. Mkitaka hoja dalili katika hili, sisi tuleteni dalili katika hili. Mimi nataka kuwaambia hao wanaosema takbir, mna dalili? Kama ikiwa al-Fatiha haina dalili na hii takbir ina dalili, kwa hiyo hamuoni kwamba mshalingana nao sawa?
Sisi hatuna mambo hayo takbir la iliyokuwepo. Jambo kama ikiwa la kufurahisha, watu husema Allahu akbar, Allahu akbar. Masahaba walikuwa wakifanya hivi. Wallahu a'lam.
Inna lillahi.
Haya ndio mambo kipuzi kabisa, kwa sababu anatakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni yule musabu aliyepatwa na msiba, jambo limempata la msiba, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini kama ni njia tashjii Waislamu, jambo hili linasikitisha, inna lillahi na wengine wa inna ilaihi raji'un. Hizi bid'a mwazitoa wapi? Mambo kama haya mwayatoa wapi ya bid'a? Lakini yote haya ni kuwa watu kujiingiza katika mambo ya dawa bila ya kusoma sunna. Tusomeni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwalinganie watu kile unachokijua kifikishe, usichokijua sema hili silijui mimi. Lakini kujitia mbele mbele kila jambo na kuzungumza vitu ambavyo havipo si sawa. Wallahu a'lam.
Jamani, pamoja na kuomba radhi, hili sana la mwisho, maswala yalikuwa mengi na yote muhimu. Kuna hadithi inasema mbwa mwitu hula mbuzi aliye peke yake. Huyu mwanamke anayeswali swala zake zote pekee si ataliwa na mbwa mwitu? Maana yake maelezo naona sieleweki jamani.
Hizo ndo zile falsafa tunazokataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kashasema amemruhusu mwanamke aswali nyumbani kwake, akitaka kwenda msikitini sheria haijamkataza, na anaambiwa mwanamme asimkatalie mke wake kwenda msikitini, asimzuie, lakini mahali pa kuswali kwa wanawake ni majumbani. Na hapa inakusudiwa ni yule mtu ambaye anajitenga na watu, akatoka katika kundi, haswali, hayuko pamoja na wenzake, anajitenga katika mambo. Innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu humla yule mbuzi aliyekuwa pembeni anayekimbia kundi. Kwa hiyo hili haliwahusu wanawake majumbani mwao. Wanawake wameruhusiwa kuswali jamaa, kuswali swala zao za faradhi majumbani mwao, na pia vile vile ni ruhusa kwa wao kuja misikitini ikiwa watataka kuja misikitini, kwa masharti ya kwamba wasijitie manukato, wakajitia uturi. Mwanamke atoka nyumbani kwake kajipiga mapafu na kwenda msikitini kuswali, la, haram alaiha, haramu juu yake. Na kama atapatikana hivyo ataambiwa rudi ukaoge, kajisafishe kabisa, uturu zote zitoke na nguo zibadilishe. Haruhusiwi mwanamke. Mwanamume ndio anaruhusiwa kujitia uturi wakati kwenda msikitini, lakini watu hufanya kinyume. Mwanamume anakuja msikitini hapa anuka vumba la samaki, mwanamke ajitie mapafyumu yote anamaliza anakuja msikitini. Bala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.